Kwamba kuondoa kabisa changamoto ya watoto wa mitaani, ajira katika umri mdogo, kwa wanaenda kupata elimu ambayo ya ufundi stadi ambayo itawasaidia kwa ajili ya kujikwamua kwenye maisha yao katika mkoa wetu wa Mbeya. Sababu za kuwapanga wahitimu hawa kwenye vituo hivi vya mafunzo mbalimbali ni pamoja na: moja, kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-25 iliyolenga kuimarisha ubora wa elimu katika ngazi zote kwa kuzingatia falsafa ya kujitegemea yenye kuendeleza mazingira ya nchi yetu hususan elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Hii ikiwa ni pamoja na utoaji wa elimu nje ya mfumo rasmi, yani MEMKWA, ili kuwawezesha waliokosa fursa za kupata sifa za kusoma katika mfumo rasmi kuweza kutimiza ndoto zao za kielimu na kuchangia ipasavyo katika ujenzi wa taifa letu. Kutekeleza maelekezo ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kufanya elimu iwaelekeze wanafunzi kwenye ajira ili hatimaye waweze kujitegemea. Lakini pia jambo lingine lilotupelekea tufanye hivi ni kupunguza vijana wasio na kazi mtaani, ambapo hatimaye hugeuka na kuwa wahalifu katika maeneo yetu ya jamii. Kwa hiyo tunaweza kufanya hivi, tumeanza kufanya hivi kwa sababu wakati mwingine vijana hawa wanakuwa vijana ambao watoto wa mitaani, utakuta tunazalisha hawa vijana wanaitwa panya road, wanazalisha vijana wanaitwa nyuki. Kwa sisi kama mkoa wa Mbeya tukaona kwamba ni vyema watoto wote ambao hawajapata fursa zaidi ya 3236 waliokosa fursa ya kujiunga na kidato cha kwanza tuwapangie kwenye vyuo vyetu vilivyoko ndani ya mkoa wa Mbeya. Lakini pia sababu nyingine ni kuongezeka kwa huduma bora za mzunguko wa fedha kwenye jamii. Wakihitimu mafunzo haya tutapata mamantilia bora, mafundi umeme bora, mafundi washi wengi na bora, na washonaji pia bora. Lakini pia wafanyakazi wa hoteli ambao watakuwa na ueledi mkubwa, lakini pia watu wanaojua kupamba vizuri, magadena wazuri, lakini pia mafundi umeme wazuri, mechanics wazuri, wanaotengeneza magari, mafundi pikipiki na kadhalika, kwa kuwa na mpango huu katika mkoa wetu wa Mbeya. Mchanganuo wa wanafunzi wa vituo vya mafunzo waliopangwa ni kama ifuatavyo. Busokelo tumewapangia vyuo viwili, jumla wanafunzi 421. Wilaya ya Chunya tuna chuo kimoja ambacho jumla ya wanafunzi 80 wamepangiwa. Kyela vyuo viko 19, katika vyuo 19 zaidi ya wanafunzi 746 wamepangiwa katika wilaya ya Kyela. Wilaya ya Mbarali tuna vyuo 7, jumla ya wanafunzi 1206 wamepangiwa ili waweze kujiunga katika shule mbalimbali kwenye 1205 wilayani Mbarali. Lakini pia Mbeya Jiji tunavyo vyuo 7 ambavyo jumla ya wanafunzi 661 watapangiwa kwenye maeneo hayo. Lakini Mbeya DC ama Mbeya Vijijini jumla ya vyuo 13 kwa wanafunzi zaidi ya 1634 watapangiwa kwenye halmashauri ya Mbeya Vijijini. Lakini pia ukienda katika wilaya ya Rungwe tunavyo vyuo vitatu ambavyo vitakuwa na wanafunzi 489. Kwa na kufanya jumla vyuo vyote ndani ya mkoa wetu wa Mbeya vyuo jumla 52 ambavyo vitakuwa na wanafunzi 5236 ambao walikuwa wamekosa kabisa nafasi ya kujiunga na elimu ya kidato cha kwanza mwaka 2023. Mchanganuo wa vyuo kwa wanafunzi kama nilivyoeleza, vyuo vingine hivi ni mchanganuo wa kila halmashauri. Sasa ukienda kwenye vyuo FDC wanafunzi 283, VETA wanafunzi 496, vyuo vingine vya ufundi wanafunzi 314, lakini vituo vya SEQUIP wanafunzi 544, IPOSA wanafunzi 1589, lakini madarasa ya jioni wanafunzi 2010. Kwa jumla yake wanafunzi 5236. Ndugu wanahabari, tunayo pia orodha mchanganuo ya kivituo. Kila kituo kitakuwa na wanafunzi wangapi? Nadhani mtaipata hii taarifa, itakuwepo kwenye nitawapatia. Lakini pia ndugu wanahabari, naomba niwasihi wazazi kuhakikisha wanawapeleka watoto wao katika vyuo vya ufundi na vituo vingine vya mafunzo.
Ili wapate ujuzi mbalimbali ambao sisi kama viongozi wa mkoa huu tumeona kwamba tusiwapoteze vijana hawa ambao pengine tunaweza tukatengeneza wadada ambao watakuwa kwenye maisha magumu, vijana watakuwa kwenye maisha magumu, bali tumeona tuwapeleke kwenye vyuo vya ufundi ili waweze kutimiza ndoto zao. Aidha, ifahamike mafunzo katika vituo hivi yana gharama sawa na bure tu, nafuu sana, yani gharama zake ni nafuu. Mfano, vituo vya SEQUIP ni bure, vituo vya FDC ada yake ni shilingi 250,000, lakini unaweza kulipa kwa awamu na ukaenda kusoma. Lakini vituo vya VETA ada yake shilingi 200,000. Lakini pia na madarasa ya sekondari ya jioni shilingi 100,000 kwa mwaka. Majina ya wanafunzi hawa yatawekwa kwenye tovuti ya mkoa wa Mbeya na zile za halmashauri zote za mkoa wetu wa Mbeya. Zingine pamoja na mbao za matangazo zitawekwa kwenye halmashauri zote zilizopo ndani ya mkoa wa Mbeya. Chukue fursa hii nimpongeze sana afisa elimu wetu wa mkoa ndugu yetu Hinju Ernest kwa kazi kubwa aliyoifanya kuwapanga wanafunzi hawa ambao vijana ambao walikuwa wanapotea, wanaenda kuwa watoto wa mitaani, sasa tumewapangia kwenye vyuo mbalimbali. Nachoomba wazazi kuhakikisha kwamba vijana hawa wote wanaripoti kwenye hizi shule ili tuweze kuwakwamua kwenye maisha yao. Na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, dhamira yake ni kwamba vijana wakajifunze masuala ya ujasiriamali, wakajifunze masuala ya ufundi, na sisi kama halmashauri tunakwenda kuwapa ile 10% ya vijana, watu wenye ulemavu na akina mama. Kwa hiyo wakishajifunza wana fursa ya kujiunga kwenye vikundi ili waweze kupata ule mkopo wa 10% ambao mkoa wetu tunatoa zaidi ya bilioni 6 mikopo tu ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo tuna imani kwamba hakuna mtoto mtaani ndani ya mkoa wa Mbeya kwa hii miaka ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yuko madarakani. Dhamira yetu kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Samia ameamua pia kuongeza vijana wengine watajifunza masuala ya kilimo, wataenda katika wilaya yetu ya Chunya kwa ajili ya kwenda kupata mashamba mazuri kabisa eka 10 10 ili kuweza kuinua uchumi wao na maisha yao. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana wanahabari, kazi iendelee.